Habari, jina langu naitwa Onesmo, kiniita Dr. Onesmo ni sawa, ingawa bado sijawa doctor, kwa hiyo usisahau kuweka mabano nyuma ile doctor. Jumapili iliyopita nilipata wasaa mzuri wa kuzungumza na kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu, washikaji, tukabadilishana mawazo tofauti tofauti kuhusiana na mbinu ambazo tunaweza kuzitumia kutafuta scholarship. Lakini kwa bahati mbaya kuna wadau wengi sana walishindwa kuhudhuria kutokana na sababu nyingi tofauti tofauti, ikiwemo uzembe wangu, kwa sababu nilikuwa nao kwenye group watu kama karibu 150, afu nikajikuta nimewafuta wote bila kujua, sijajua palitokea nini. Mnisamee sana kwa sababu hata mimi ni mgeni kwenye teknolojia. Ndio tunajifunza jifunza, haya mambo ni mapya jamani, really ni mapya, ndio tunajifunza, kwa hiyo mnisamee sana. Hivyo so watu wengi wameomba kwamba Seone, basi tengeneza angalau summary ya ile video, kwa sababu hata hivyo video yenyewe tulirekodi siku ile kwenye Zoom ni masaa 2 na dakika 28. Kwa hiyo inachosha, afu na bando na kadhalika. Kwa hiyo nimeamua nitumie hizi dakika chache angalau nitengeneze summary tu ya kile ambacho tulikizungumza siku ile Jumapili, ili angalau kikawafungue macho wale ambao wameshindwa kupata access ya ile video ndefu sana na wale ambao pia walishindwa kuhudhuria siku ya Jumapili. Moja ya mambo ambayo niliyazungumza Jumapili kuhusiana na scholarships ni pamoja na haya. Kwanza nilianza kukuelezea kwamba kuna uhalisia tunabidi tuufahamu kuhusiana na scholarship, ukweli kuhusiana na scholarship, kwa sababu kuna fallacy nyingi sana huko mtaani, kuna story nyingi sana huko mtaani za uongo kuhusiana na scholarship. Scholarships wanasema unahitaji kuwa tajiri ili kupata scholarships, wanasema ni lazima sijui na network ya aina gani. Scholarship ni za watoto, ni watoto wa vigogo sijui wa serikalini. Scholarship sijui ni za watu ambao ni smart sana, sijui wana IQ aina gani, sijui ambao wana GPA sijui za aina gani. Scholarship ni blah, blah. Kuna story nyingi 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 sana. Unajua kwenye ulimwengu wa sasa ukiwa una maarifa bwana, mtu anaweza akakumanipulate anavyotaka. Na mtu akisha kujua wewe ni mvivu wa kutafuta maarifa, ana uwezo wa kukuendesha vile anavyotaka, kwa sababu anakuletea story tu yoyote alafu anakuaminisha ndio uhalisia, alafu boom, una survive nao. Unaweza kuangalia stories zinazohusiana na COVID na kinga hizi vaccine na kadhalika huko mtaani sasa hivi. Zipo nyingi, alafu wote wanaokuambia hawajui chochote kuhusiana na haya mambo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya hatuna maarifa. Sasa ukishakuwa una maarifa mwenye nao anaweza akakuendesha endesha tu. Kwa hiyo hapa nataka tugaiane maarifa, ili ukitoka ukisema unaenda ku apply scholarship, basi at least uwe na zile basics, uwe na ABCD, ujue kabisa naweza nikaanzia hapa nikafika hapa. Kwa hiyo uhalisia kuhusiana na scholarship ni pamoja na huu. Namba moja, kila mtu yote yule anaweza akapata scholarship as long as una potential na una uwezo wa kudisplay hiyo potential. Una uwezo wa kushawishi watu kwamba mimi hapa nina potential fulani katika jamii na ninahitaji mnipe scholarship. Ukiwa na uwezo wa kusimama na kujijengea hoja na kujiuza au kuuza ubora wako kwa watu wengine, basi una nafasi ya kupata scholarship. Haijalishi shuleni ulipataga kiasi gani, haijalishi marks gani ulizipata huko shuleni, haijalishi una network au hauna na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hilo ni jambo la kwanza nataka kulijua kuhusiana na scholarship. Jambo la pili kulifahamu kuhusiana na scholarship, scholarships hazijawekwa kwa sababu ya maskini. Kuna watu, yani cha kwanza akitaka kuomba, akitaka story za scholarship, sentence ya kwanza lazima aanze kupigia story za umaskini wa familia yake. Baba yangu anaishi hivi, mama yangu anaishi vile, kaka yangu anaishi vile, sijui mimi nafanyaje. Kwa hiyo bwana bwana please. Hiyo ndio hoja anayoitumia yeye kukuomba scholarship. You will not get the scholarship kwa kusema kwamba mimi ni maskini. Hiyo haitoshi kuwashawishi watu kukupa scholarship. Juzi Jumapili nilisema kwamba cha kwanza washawishi watu kuhusiana na potential yako. Waambie kile kitu ambacho unacho ambacho kina faida kwenye jamii. Alafu mwisho sema sasa, kutokana na umaskini nilionao nashindwa kufanikisha hichi kitu. Hapo watu watakuconsider, wataangalia namna ya kukusaidia. Lakini ukiwekeza umaskini mbele, wenzako wakajenga hoja, utashangaa mtu ambaye baba yake ana kipato cha mamilioni ya pesa anapewa scholarship, alafu wewe ambaye ni maskini hupewi scholarship. They are not looking for poor people, they are just looking for potential people in the community. Hili ni jambo ambalo unatakiwa uliweke, utilie maanani muda wote. Jambo la tatu la msingi la kutilia maanani katika kuomba scholarship ni kufahamu kwamba ni kufahamu kwamba ni nataka kusema nini mpaka kama vile nimesahau. Jambo la tatu. Bwana nikumbushe bwana. Yeah, ukienda kuomba scholarship usiende kujaribu. Sawa, eh? Scholarship hauendi kujaribu kuomba, unaenda kuomba. Mtu anaenda kujaribu kuomba na mtu anayeenda kuomba ni watu wawili tofauti. Kwa sababu unapoenda kujaribu you'll take things for granted. You be like, ngoja niandike tu barua hapa, ikikubalika basi, isipokubalika basi. Ngoja niandike tu essay hapa, ikikubalika basi, isipokubalika basi. You will not pay attention on that thing. But mtu ambaye yuko kwamba ninaenda kuomba, this person is invested. Huyu mtu atawekeza muda wake, atawekeza nguvu yake, atawekeza akili yake. Nothing will stop this person mpaka ahakikishe kwamba amefanikiwa. Hiyo ndio tofauti ya mtu anaenda kuomba scholarship na mtu anaenda kujaribu kuomba scholarship. Kwa hiyo nataka nikushawishi kwamba ukienda kuomba scholarship, nenda kaombe, usiende kujaribu kuomba.
Nenda, yani jitoe kabisa kwamba I'm willing and this is my determination, I'm going to seek scholarships and nothing will stop me until I get it. Then nenda ka apply scholarship. Ukienda na hiyo attitude, asi utapata. Ukikosa leo utaomba tena, ukikosa leo utaomba tena, ukikosa leo utaomba tena. Kwa napenda kumtolea mfano sana rafiki yangu Muhaimina kutokea Zanzibar. Alikosa mara ya kwanza akaomba tena, akakosa mara ya pili akaomba tena, akakosa mara ya tatu akaomba tena, mpaka mara ya nne akapata. It's like I'm not going to back down until I get it. Hiyo ndo spirit unatakiwa uende nayo kuomba scholarship. Kwa hiyo usiende kujaribu. Hiyo ni factor ya msingi sana kuhusiana na scholarship. Lakini wakati unaenda kuomba scholarship, kuna stages ambazo mimi ndo nilizipitia hizo stages. Si hazijaandikwa mahali kwamba kila mtu anatakiwa apitie hizo stage. No, no. Na hapa nina share experience. Kuna stages kadhaa ambazo nitakuwa uzipitie, ambazo ndizo nataka kushare na wewe hapa. Stage ya kwanza kabisa katika kuomba scholarship, ziko kama stage mbili kabla ya kuomba, kabla ya application ziko mbili. Na stage ya kwanza kabisa ni research stage. Ni stage ya kutafiti kuhusiana na ile scholarship unayotaka kuomba. Unajua kuna scholarship ziko nyingi sana. Zipo kwa mamia kibao, nyingi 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 sana huko duniani. Kwa hiyo saa nyingine inaweza ikawa changamoto kujua ni ipi unaenda kuomba. Unaweza kusikia leo imetoka hii unaenda kuomba hii, kesho imetoka hii unaenda kuomba, kesho ni vizuri kujaribu kila mahali, lakini ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba jaribu kuwekeza muda kusoma kuhusiana na hiyo scholarship unataka kuapply. Jiulize hii scholarship unataka kuapply ni ipi? Ipoje? Inataka nini? Wana mission gani? Hicho ni kitu cha msingi sana cha kujua. Wana mission ipi na hii scholarship? Wanatamani kufanikisha nini na hii scholarship? Kwa sababu if you don't know their mission, hautaweza kutengeneza zile statement zako zikaendana na mission yao. Watu wanaotoa scholarship, hii ni siri na kumegea. Watu wanaotoa scholarship wanawapatia wale watu ambao profile zao au statement zao zina align na mission za ile scholarship. Kama scholarship inahusu mambo ya cultural exchange, maana yake watampa mtu ambaye anaenda kuchochea mambo ya utamaduni. Sasa kama wewe unataka mambo ya sayansi, you will not get this scholarship. Not because you are not smart, no. You are super smart, but because you don't align with the mission of this scholarship. Kwa ni jambo la msingi sana ile kufahamu. Chunguza mission ya hii scholarship ni ipi? Wanataka nini? Ukishajua mission yao ni ipi, jiulize wanatafuta watu wa aina gani. Ikiwezekana tafiti kwenye mtandao, waangalie watu ambao wamesha kuwachukua kipindi cha nyuma, huwa wanawapatia training watu wa aina gani, huwa wanawapatia scholarship yao watu wa aina gani, hao watu wana sifa zipi, hao watu wakirudi kwenye nchi zao wanaenda kufanya vitu vya aina gani, wana engage kwenye activities za aina gani. Kwa kujifunza kupitia hao watu utaweza na wewe kujijengea zile sifa, kwa sababu scholarship is all about sifa. Wanaangalia mwenye sifa hizi ndio tunayemtaka. Kwa hiyo kama ni mjanja ukajitengenezea hizi sifa mapema, utakuwa na uwezo wa kupata scholarship. You will stand out. Kwa nini? Kwa sababu many people don't do that. I will speak about this in the next stage. Sawa, hili ni jambo la msingi sana. Angalia wanawachukua watu wa aina gani. Mambo mengine ya msingi ya kufuatilia ni kama vile umri. Wanachukua watu katika walio katika umri wa aina gani. Nakumbuka Jumapili nilitoa mfano wa scholarship moja inaitwa ADK, ipo Marekani. Wanawapa scholarship wanawake ambao ni kati ya miaka 25 mpaka miaka 35 wanaosoma Marekani, ni international, wanatoka nchi tofauti tofauti lakini wanakuja kusoma Marekani, alafu wawe single. Okay? Which means unaweza kuwa na miaka 27 lakini una familia and they will not give you the scholarship. Why? Because you don't meet the criteria. Si ndivyo? Kwa hiyo lazima uangalie hawa watu, je, nina zile sifa wanazozitaka? Ni mambo ya kuchunguza in advance haya, ili usije kuwekeza energy yako kwa apply scholarship dakika ya mwisho ukajikuta umekosa, unajiuliza nimekosa kwa nini, maskini na wapi, bla bla, kumbe uli mess up wewe mwenyewe. Angalia issue kama umri, issue kama gender. Saa nyingine watu wengine wanataka tu scholarship za wanawake tu, sio za wanaume. Kuna mambo kama hayo ni ya msingi kufuatilia. Jambo lingine la kuchunguza kabla huja apply scholarship ni lugha. Wanahitaji proficiency, language proficiency. Kwanza lugha ipi, afu katika proficiency level ipi. Kuna scholarship nyingine zinakuhitaji, scholarship nyingi actually zinahitaji unafahamu Kiingereza, lakini Kiingereza kwa kiasi gani? Na wana require vipi? Watajuaje potential, watajuaje ile level yangu ya kuongea Kiingereza? Wengine wanahitaji ufanye mitihani ambayo ni standardized test, wanaita, kuna moja inaitwa TOEFL, wengine wanaitwa IELTS. Unataka ufahamu in advance. Kuna scholarship nyingine zitakulipia Hizi gharama za mtihani. Kuna scholarship nyingine zinakuhitaji wewe mwenyewe ujilipie, ufanye mitihani in advance ndipo uombe scholarship. Sasa ukijua mapema utakuwa na uwezo wa kujipanga. Na kwa bahati mbaya hii mitihani ina gharama. Kwa mfano mtihani wa TOEFL ni dola 230. Hiyo ni karibu 500,000 nadhani. Ni karibu 500,000. Sio karibu, kwanza ni 500,000. Mtihani wa IELTS wenyewe ni juzi niliangalia ni 687,600. 687,600 is a lot of money kwa Tanzania yetu, si ndivyo? Kwa lakini ukijua hichi kitu ni advance, hata mwaka kabla unaweza ukaanza kujipanga taratibu, kujiandaa taratibu, na kitu kingine kizuri unaweza ukaanza kujifanyia mazoezi ya huu mtihani taratibu, ili siku ikifika pap, wewe ni kwenda kukandamiza tu. Sawa, lakini yote hayo utaweza kuyafanya kama ulijiandaa in advance, na hautaweza kujiandaa in advance kama hautafanya utafiti. Kitu kingine cha msingi cha kufahamu, cha kutafiti ni coverage ya hiyo scholarship. Hiyo scholarship ina cover kiasi gani? Sio scholarship zote ambazo zinatoa full funded. Nyingine ni partial, right? Wanakwambia okay, sisi tutakulipia lakini tutakupa ada peke yake. Unatakiwa ujilipie labda accommodation. Au mwingine wanasema kwamba okay, tutakulipia lakini tutakulipia ukiwa umeshafika ndani ya nchi yetu. Which means unahitaji ujifund mwenyewe kuhusiana labda na mambo ya ground travels. Unataka ujifund wewe mwenyewe. Tafuta nauli labda ya kusafiri kutoka labda Tanzania kwenda Australia au Tanzania kwenda labda Uingereza au Tanzania kwenda nchi nyingine yoyote ile. Labda unataka ujiandae ni advance. Lakini kama hichi kitu ulikuwa ukijui, unaweza kupoteza muda mwingi afu ukajikuta umekuja kufahamu late alafu umepoteza ile scholarship. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana haya ya kufuatilia in advance. Nimesema jambo la kwanza ni mission, lazima ujue mission yao ni ipi. Jambo la pili nimesema ni lazima ujue population wanaoitarget ni population aina gani. Lazima ujue mambo kama ya umri, ujue mambo kama mtihani wanaotaka. Kuna siku moja nilisha apply scholarship moja ya Ujerumani, alafu nikajikuta kwamba wanataka nisome Kijerumani mwaka mzima, and I was like, woi, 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 I'm not ready for this. And I dropped it, but it was too late. It consumed a lot of my time ambao ningeweza kuwekeza huo muda ku apply scholarship nyingine nyingine, lakini I didn't spend time to learn about that, right? Nikaja kuombaga scholarship nyingine ya Korea, nakumbuka nikaja kukuta kwamba natakiwa nijifunze Kikorea kwa mwaka mzima. That was a long time. I was like, I cannot spend a whole year learning Korean language. What for? Nitaitumia wapi lugha baada ya hapo? Kwa hiyo lakini haya ni mambo yote ambayo unatakiwa kufactor in wakati una apply scholarship. Lakini utajifunza kuhusiana na yote haya endapo utawekeza muda ku research, kutafiti kuhusiana na hiyo scholarship. Sawa? Ni mambo ya msingi sana. Kwa hiyo tafiti, soma. Uzuri kila kitu wamekiweka kwenye website zao. Ukifungua kwenye website pa, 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 na maeneo mazuri kwa mfano ya kujifunza kuhusiana na scholarship ni balozi za nchi tofauti tofauti zilizopo Tanzania. Nenda kwenye website yao, search, andika scholarship for Tanzanian blah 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 blah. Oja scholarship opportunities. Anza kusoma, fanya hivyo. Ndivyo nakumbuka mimi nilikuwa nahangaika huku na kule, kila balozi na karibu kila balozi nimeingia kutafuta scholarship. Naangalia wana fursa zipi. Ni kwa sababu nilikuwa determined, right? I wanted it and I got it. Uzuri bwana, Mungu ameandika, Biblia imeandika nadhani kitabu cha Warumi sijui ngapi, sina kumbukumbu nzuri. Ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata. Biblia haijakosea, iliongea ukweli. Kama ukihustle enough you will get it. When bahati mbaya Biblia haijasema hivyo. Haijatuambia lini. Kwa sababu ingetuambia lini tusinge hustle. Yeah, kwa hiyo ukiwekeza muda kusoma haya mambo, ukafanya ka research, ukafahamu kila kitu, ukafahamu kwamba wanahitaji watu wa aina gani, quality zao ni zipi, wana sifa zipi, hao watu wakirudi nchi zao wanafanya yapi, utakuwa sasa na uwezo wa kusema kwamba okay, naenda ku apply. Lakini kabla hujaenda ku apply, tunaingia stage ya pili. Stage ya pili ambao watu wengi huwa wanaisahau ni kutengeneza profile. Stage ya pili ni kutengeneza profile. Usikurupuke, usiwe na haraka ukaenda ku apply kwa kosa. No, spend time, use that knowledge. Kama umeshafanya research, umekusanya maarifa mengi, sasa kaa chini, jiulize, okay, hapa hawa jamaa ili niwateke nifanyaje? Mimi nilichokuwa nakifanya ni kutumia muda mwingi kutengeneza profile. Unajua kutengeneza profile mara nyingi kufanyaje? Ni kujikusanyia zile sifa wanazozitafuta. Nimeshajua kabisa hii scholarship ya Fulbright inatafuta watu wa aina hii na aina hii na aina hii. Nimesoma kwenye internet, nimejaribu kuwachunguza watu wengi ambao walishashiriki kwenye hizi scholarships, nimesoma baadhi ya profile zao, nimesoma yale mambo ambao wanashare mara kwa mara, nimewafuatilia kwenye Facebook, nimewafuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii, nimeona mambo wanashare kila siku, nimeona jinsi US Department of State inavyo praise kwa yale wanayoyafanya, nikajua hawa jamaa wanatafuta watu wenye sifa za aina hii. Nikawekeza muda kutengeneza hizo sifa. Nilizitengeneza kweli.
Kiasi kwamba siku ambayo naenda kuapply kwenye scholarship sikuwa na wasiwasi wote. Nilijua there is nobody who can stand with me kabisa. Nilijua kabisa hawa jamaa wote, hawa hapa jamaa wote, na hakuna mwenye uwezo wa kushindana na mimi. Sio kwa sababu nilikuwa bora, no, kwa sababu nilikuwa najua wengi hawajatengeneza profile. Wengi walikuwa wana compete kwa bahati nasibu kwamba isi naenda kupambana ikitokea. Mimi sikuenda kusema ikitokea, nilisema kwamba ninaenda kuapply and I will get it and nothing will stop me. I'm gonna get it. And it happened that way. Nilipata. Okay? Lakini nilitumia muda mwingi sana kutengeneza profile. Niligundua kwamba watu wa Marekani wanawataka watu ambao wanajitoa sana kwenye jamii, watu ambao wanafanya project tofauti tofauti kwenye jamii, watu ambao wanatija kwenye jamii. Nikawekeza muda kutengeneza hicho kitu. Nikaanza kuhangaika huku na kule kufuata project tofauti, kufanya project tofauti tofauti na wazazi na wanafunzi. Kila kitu nilikuwa nikifanya na kiposti kwenye kablog kangu hapo, kablog kangu hapo nilikatengeneza. Kila kitu nikifanya naweka kwenye kablog kangu, nikawa najitolea zaidi, nikaandika ka kitabu kangu fulani. Kichwani kwangu mimi nina siri. Siri yangu ni kwamba natengeneza profile ili siku nikienda kuapply I will show them that and I will tell them that I did this and this and this and this and this and this. Na ndivyo nilivyofanya. Siku nafanya application yangu, nimewaandikia pale kwamba nimefanya hichi na hichi na hichi, nikawekea link ya blog yangu, na siku wameniita kwenye interview, nikabeba ka kitabu kangu kale kadogo nilikokaandika. Nika kitabu kadogo tu, ambao unaweza usikaite ka kitabu, nika pamphlet fulani hivi. Nikabeba nikaenda nako. And I told them that I did this and this and this and this and I spent time to kuandika hichi kitabu kwa sababu niliona changamoto hii kwenye jamii, nikaandika hichi kitabu, nikakitumia kutrain wazazi na wanafunzi na kimekuwa na tija sana. And they said, wow, this is the person we are looking for. And then wanakupa kwa sababu ya zile sifa. Hapo sijataja umaskini wangu, nilikuwa maskini. Yaani unajua siku mimi naenda kufanya naenda interview Dar es Salaam pale US Embassy, hata nauli tu ya kurudi ilikuwa changamoto. Lakini I didn't tell them. Why? Because I had a very good profile. Nilijua kabisa hii profile inaniuza and they will take me. That's what you need to do. Spend time to build your profile. Angalia scholarship unaenda kuapply inataka sifa za aina gani. Tumia muda kujitengenezea hizo sifa. Kusanya hizo sifa. Usijali utachukua muda gani. Wekeza sema okay, scholarship hizi wanaanza kuapply mwakani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Basi kuanzia sasa hivi mimi acha nianze kujipanga. Acha nianze kukusanya hizo sifa. Na kitu kingine ambacho nilisahau kitaja pale kwenye zile principles za mwanzo kwenye swala la research ni pamoja pia na kujua application cycle ya scholarship ikoje. Hawa jamaa wanafungua application zao lini? Zinaanza lini mpaka lini? Ile window ya application inafunguka lini? Ingia kwenye website yao, jiregister. Nani hiyo, subscribe kwenye zile newsletter zao ili siku akifungua tu boop, taarifa inakujia. Mimi kuna scholarship kibao nimejiandikisha huko. Kila siku napata taarifa, au scholarship hii imetoka, scholarship hii bado, scholarship hii imetoka, scholarship hii bado. Why? Because I spent time. Right? Nilihakikisha kwamba I left my contact in all those websites that I visited. And that's the thing that you need to do. How long is it going to take you? I don't know. Inaweza kuchukua days to do that, but it's worth it. Spend time doing that. Then baada hapo tengeneza profile. Then kaa jipange. Ukitoka sasa step hiyo stage ya pili ya kutengeneza profile, ukasema kwamba nimeshajikusanyia zile sifa zote ambazo najua kabisa wanazitaka. Stage ya tatu ni kujiandaa. Kujiandaa kwa sababu ya application. Na kujiandaa sio, kujiandaa kuna kazi kidogo, lakini kuapply ni kitu cha dakika 2 tu. Really, ni kitu cha dakika 2 tu. Mimi kwenye kuapply kwenye scholarship nyingi huwa nilikuwa napenda kuwa, they call them early birds. Early birds ni wale yani imefunguliwa leo pap tup umeshakusanya. Imefunguliwa pap tup umeshakusanya. Hivyo, yani umesha apply faster. Lakini unafanyaje hii? Unafanya kwa sababu tayari ulijiandaa mapema. Hii ni stage ya tatu. Kwenye scholarship unajua kabisa watahitaji nitengeneze personal statement, ile essay ya kujieleza wewe ni nani. Wanahitaji nielezee ile statement of purpose au study objective, wanahitaji niandae hivi. Kama ni mtu ambaye anaenda ku apply PhD, wananihitaji niwe na research plan, mimi nimeshaandika. Kama ni scholarship za China, wananihitaji niwe na wanaita study plan, right? Unahitaji niwe na barua za recommendation, zile recommendation letters za watu watatu. Haya yote unayaandaa in advance. Sio unasubiri mpaka siku ile scholarship ndio zimetoka unakurupuka, unaanza kuchanganyikiwa, marigashi, sio nitamuita nani anisaidie kuandaa kutengeneza hii recommendation letter, sio nitafanyaje, unaandika VS ambao viko juu chini havieleweki, unaonekana haupo serious. Lakini kama uliwekeza muda ukasema kwamba naanza kujiandaa, kwa sababu uzuri wa hizi scholarship bara, maswali yanayoulizwa ni yale yale kila mwaka. Tuelezee kuhusu wewe, tuelezee kuhusu mpango wako na hii elimu unayotaka kuifanya, tuelezee tija yako iliyopo katika jamii, tuelezee umeshafanikisha nini, umeshakutana na aso zipi, uliziepukaje hizo aso, How did you leap upon those hustles, right? Kwa hiyo ukishajua in advance unajiandaa, andika essay zako taratibu kwa Kiswahili kabisa, lugha nzuri, umeshazifanya zimekuwa nzuri kabisa, ziko polished, then zijeuze ziingie kwenye Kiingereza. Baada ya hapo, tafuta baadhi ya watu wakusaidie kusoma, peer reviewers. Wasaidie, waambie bwana, naomba nisaidie essay yangu. Unahisi kuna kitu gani na kitu gani natakiwa nikiaddress, kipi na kipi na kipi na kipi. Uzuri, you don't start from vacuum. Haya mambo yameshafanywa na watu wengi. Kuna watu wengi wameshaandika essay kibao za kuapply scholarships na zipo online. Ukiingia kwenye Google zipo. Chukua sample moja isome, ingia kwenye, tafuta sample nyingine isome, tafuta sample nyingine ya tatu isome, kaa nazo chini. Okay, je, angalia zile rhetorical moves wanazozitumia kwenye hizi samples. Je, ni kitu gani nikichukue mimi hichi nikiwekeza kwenye essay yangu ili iwe bora zaidi? Usikopi essay ya mtu kwenye mtandao ukasema kwamba hawatanijua. Bwana wewe, huku kuna tools zinaitwa plagiarism tools au plagiarism detectives. I say wataikamata and you will not get that scholarship. Na bahati mbaya unaweza ku disqualify kabisa hata kuomba miaka mingine ya baadaye. Andika essay yako vizuri, chukua maarifa, copy structure. Unaruhusiwa copy structure au organization ya essay. Chukua, jifunze yale mambo, chukua zile details za huku na huku, angalia jinsi watu wanavyotengeneza zile moves zao, angalia jinsi watu wanavyo tell zile stories zao zinazowahusu, angalia jinsi watu wanavyowa impress wale readers, then accommodate hayo mambo katika essay zako and then zifanye zi stand out. Hakikisha hizo essay zako mbili au tatu umeziandaa in advance. Study plan umeiandaa in advance. Watafute recommenders wako in advance. Sio lazima upate sijui maprofesa wa chuo, sijui madokta, sijui watu gani wenye reputation gani. Hey, hawa watu ambao wana hizi reputation unazoziongea wanajulikana kwa nchini kwako tu. Uko na kwamba scholarship hawajui. Kwa hiyo anybody can write a good recommendation letter for you. Mtafute mtu ambaye anakufahamu vizuri. Mpe CV yako, mpe goal statement yako, mpe personal statement yako, mwambie naomba uzisome, malengo yangu ni haya, nisaidie kuandika recommendation letter. Atakuandikia recommendation letter nzuri kabisa. What they are looking for is people who can vouch for you. Sawa, mtu ambaye anaweza akastate akasema jamani, huyu jamaa namfahamu na ni kweli kabisa ana uwezo, na ni kweli kabisa huyu jamaa ise ni mtu ambaye ni valuable kabisa kwenye community, ni mtu ambaye ni potential sana kwenye community. Mkimuendeleza huyu mtu mtakuwa mmeiendeleza jamii. Wanatafuta huo ushahidi wa aina hiyo. Kwa hiyo tafuta mtu tu ambaye anaweza akakuandikia recommendation letter. Usitafute majina makubwa. They don't matter. Hawamjui huyo doctor, hawamjui huyo professor. Huyo professor unamjua mwenyewe huko nchini kwako. Kwa hiyo jambo la msingi sana la kufanikisha. Ukishaweza kuyaandaa haya mambo in advance, kingine cha msingi sasa ni kujiandaa kufanya mtihani. Kama unakumbuka pale mwanzo nilisema kwamba review ujue kabisa in advance kwamba unatakiwa ufanye mitihani ya lugha kivipi. Hata kama unajua kabisa mtihani watanilipia kila kitu, ni vizuri ukajiandaa in advance. Mitihani ya TOEFL na IELTS ina ugumu wake. Unaweza kusema kwamba mimi najua Kiingereza bwana, mimi ni mwalimu wa Kiingereza bwana, dakika mwisho ukajikuta umescore 40. Ina ugumu wake, inahitaji ujiandae. Unahitaji upige msuli bro. You will need to piga ring msuli. Tuelewane kaka? Umeelewa dada yangu, mdogo wangu, mama yangu, babu yangu, kaka yangu, I don't care who you are. Lakini kama umenielewa nadhani utakuwa umenielewa. Unahitaji upige msuli. Kaa chini, anza kujinoa. Uzuri kabisa. Haya mambo yapo kwenye internet. Very free from the internet. Badala ya kuzunguka Facebook na dono YouTube kuangalia muziki na singeli na kadhalika, ambao labda kwa muda huu unaweza kuwa uhitaji sana, wekeza kusoma hawa watu test za TOEFL, mbinu zipi ambao wanazitumia, eh? Watu wanaofanya mtihani wa IELTS mbinu zipi ambao wanatumia. Jaribu kuwa familiarized na huo mtihani ukoje. Ujue una vitu gani, una moves zipi, una vitu gani hapo natakiwa nivijue. Jifunze vile vitu in advance. Anza kupractice Kiingereza chako. Anza kupractice in advance. Angalia movie za Kiingereza. Ongea na wewe mwenyewe. Unajua huku ndani yetu kuna mtu ambaye anakaa huku ndani yetu, unamuita the silent voice within us. Ongea na huyu jamaa huku ndani. Practice naye Kiingereza, zungumza, cheka, enjoy, mpigie story tofauti tofauti. Atakusaidia sana. Practice, practice, practice. Wanasema kwamba practice makes perfect. Haukosea. Fanya practice in advance. Dakika ya mwisho kisha kuwa umeshaandaa mambo. Hasa inapokuja kipindi cha application window, pale ambapo dirisha la application limefunguliwa, linakuwa ni fupi, naweza likafunguliwa kwa mwezi mmoja tu, saa nyingine siku kadhaa. Kama Chevening Scholarships dirisha lao ni lifupi, kwa hiyo wanafungua mwezi wa 9 nadhani mpaka sijui mwezi wa 10 wamemaliza. Fulbright na wenyewe hivyo wanafungua sijui mwezi wa pili mpaka mwezi wa 3, saa nyingine mpaka mwezi wa 4, I don't know. Lakini ukishajua hichi dirisha kishafunguliwa, siku wamefungua tu, kesho yake ni wa kwanza kuapply kila kitu. Jaza kila kitu pale, nani hii upload document zao zote, umeshaandaa kila kitu. Kaa chini, relax, enjoy maisha. Unaingia kwenye stage ya 4 au ya 5 nadhani. Stage ya kusubiri. Stage ya kusubiri bwana, scholarships zinatofautiana. Kuna nyingine majibu yatakuja faster. Kuna nyingine utasubiri kweli. Kwa mfano Fulbright. Fulbright unaomba scholarship alafu unaipata karibu miaka 2 ijayo. Nakumbuka vitu nilifile application yangu mwezi wa pili nadhani. Alafu mpaka nimekuja kusafiri kuja Marekani ni mwaka unaofuata. Mwaka unaofuata mwezi wa 8. Unaweza kuona hiyo time frame hapo katikati. Kwa hiyo kipindi ambacho nasubiri majibu ya scholarship ni kipindi ambacho unahitaji kukitumia wewe kufanya mishemishe zako nyingine. Endelea na maisha yako. Endelea kutafuta opportunities nyingine nyingine. Ikija kutoka hii itatoka ndio. Ukikosa poa utakuwa umejifunza kitu fulani. Uzuri, you have nothing to lose. Kwa utakuwa umejifunza kitu fulani utakichukua kitakuja kusaidia hata sehemu nyingine. Right? Lakini kipindi hichi ndio kipindi cha kuendelea na mambo mengine. Kama ni mjanja, ndio kipindi pia cha kujiandaa na masomo kwa nchi za nje. Kuna changamoto, kuna tofauti. Academic tradition ya Tanzania na nchi nyingine ni tofauti. Kwa hiyo ni muda pia wa kuexplore kule unakotaka kwenda. Jifunze mfumo wa elimu ukoje, interaction za walimu na wanafunzi zipoje, wana custom zipi. Endelea kujifunza yale mambo, yatakusaidia kuorient siku ambayo unaenda kwenye hiyo nchi. Lakini pia ni muda wa kujifunza lugha zaidi, ni muda wa kujifunza kozi nyingine ambazo tunaweza kozi saidizi. Kwa mfano unaweza kuta hujui jinsi ya kutumia kompyuta, ndio muda wa kujifunza jinsi ya kutumia kompyuta hapo. Muda wa kujifunza jinsi ya kutumia instructional technology, kwa sababu kwa nchi za wenzetu karibu kila kitu ni teknolojia. Ukienda pale hujui kitu inaweza ikawa changamoto. Lakini ndio muda pia kutafuta marafiki tofauti tofauti waliowahi kwenda kwenye hizi nchi ili wakugaie yale ambayo unataka kujiandaa nayo. Lakini pia ndio muda wa kutafuta passport. Hello? Passport ni document kama kitambulisho. You need to have it. Kwa sababu ukishajua kabisa unaenda kuapply kwenye scholarship ya kwenda nje ya nchi, kwa nini hauombi passport in advance? Endelea kuomba passport. Uzuri pale immigration ni easy sana kupata. Kila kitu unakifanya tu online siku hizi. Unaomba pale papo, unajaza mafomu yao, unawapa sijui 30,000, alafu akishakukubalia unaenda ku submit 120,000, unahitaji 150,000. Haya mambo ukiyajua in advance unaweza ukajipanga ukayapunguza mzigo. Lakini ukija kurupuka pup dakika ya mwisho unayakuta ni mengi sana ambayo yatakulemea. Dakika ya mwisho unashindwa kuyafanikisha, maskini haraka. Na baada ya hapo muda ukifika, again as I said at the beginning, celebrate, enjoy, shangilia, say yeah, I made it, I made it. Andika hata kitabu ukiweza. Lakini cha msingi kimoja ambacho nataka nikushawishi, ukijifunza kitu share na wengine, wajuze wengine ambao wana uhitaji. Kuna watu wengi ambao wana uhitaji kwa nyuma yako. Unajua, usiwe na wale jamaa, usiwe kama wale jamaa ambao kuna story moja nilisikiaga ya wezi watatu wanne walienda kuiba kwenye kibanda fulani, walienda kuiba mandazi. Jamaa kwanza akaenda akaingiza mkono kwenye kishimo fulani, akachukua, anataka kuchukua mandazi, kumbe yule jamaa mwenye hoteli alikuwa ndani, akakata ule mkono. Alipokata ule mkono jamaa akatoka akauficha maumivu, lakini akavumilia, hajataka kuambia wengine. Wengine jamaa wa pili naye akaja akamwambia vipi? Akamwambia yapo mandazi, ingiza mkono. Naye akaingiza mkono, ameingiza tu, akakata, jamaa akatoa, akajificha, hajataka kumwambia mwingine. Mwambia kwa nini mzima ndo haya hapo, ingiza mkono naye. Kwa nini anasema kwamba anataka na wewe ukatwe? Yule watatu akaingiza mkono akakata mkono, alipokata akatoa mkono akaanza kulia mama, kelele, akapiga kelele nyingi, anamuuliza nini umekatwa mkono? Wote wakamwambia sisi tumekatwa mkono, pumbavu wewe. Anyway, huu ni ubinafsi, really, huu ni ubinafsi. Ukishafanikiwa wasaidie na wenzako waweze kufanikiwa. Yaani unavyomsaidia mwenzako afanikiwe, Mungu anakujaza na wewe, unazidi kufungua milango mingi zaidi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ndivyo wenzetu wanavyofanikiwa. Ukipiga hatua, mshike na mwingine mkono, mpe maarifa, muonyeshe njia, mwambie pita hapa na hapa na hapa na hapa na hapa utafika. Atatumia au hatatumia, hiyo ni juu yake, lakini wewe ulicheza nafasi yako, ulijaribu kumfungulia njia. Ndugu zangu, hayo ndio ambayo tulijadili Jumapili. Nilitaka nifanye hii video iwe fupi, lakini naona nashangaa tena imekuwa ndefu sana. Lakini anyway, naamini umejifunza kitu fulani na unaweza kukitumia katika harakati zako za kutafuta scholarship, na naamini ukifanya nilokuambia, ukaongoza na mutundu mutundu mengine mengine, Mungu atafungua njia zako na kila kitu kitafanikiwa. Yaani sioni sababu yoyote ya kukuzuia au ya kufanya usifanikiwe, kwa sababu it's very possible. We just need to try it. And if you try it with zeal and determination, you will get it. Napendaga jamaa mmoja anapenda kusema, if you want a thing bad enough to go out and fight for it.
To give up your time, your peace, and your sleep for it. If the only thing that you dream and scheme is about it, and life seems useless and worthless without it. If you can gladly sweat for it and fret for it and plan for it and lose all your terror for position for it. If can only go out after the thing you want with all your capacity, strength and sagacity, faith, hope and confidence and stern pugnacity. If neither sickness nor pain of body and brain can keep you away from the thing you want, with God's help, you will get it. And this is my promise. You will get it. Bye. Mungu akubariki na siku kwa kunisikiliza.